Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Tarehe 14 ni siku ya wapendanao. Neno moja kwa mama yetu ambaye tunaamini wewe ndo mzee mwenyewe.
Mama Dangote, mke wangu, nakupenda sana, na tarehe 14 hiyo mtanifanya mwisho nitakuja kuongea surprise ambazo nimezipanga jamani. Mama yenu mwacheni, namjua ukishamwambia surprise hiyo atataka mpaka aijue. Kifupi nampenda mama yenu na ndio maana tuko wote, na Mwenyezi Mungu namuomba siku zote mpaka tutenganishwe na kifo.
Chale
Instagram naona kwamba wanaposti sana matangazo. Nataka nifahamu ni matangazo aina gani huwezi kuposti kabisa.
Sijajua yale ambayo yamezuiliwa na Instagram ambayo ndio nitakuwa siwezi kuyapost. Umeelewa? Lakini matangazo yote ambayo yanahusiana na biashara, biashara ni utafutaji. Unapozungumzia biashara umezungumzia pesa, makuta, rupees, money. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunatangaza vitu vingi tu.
Anko, tukirudi kwenye tarehe 14 ambayo itakuwa ni siku ya Valentine, kuna stori nyingi sana watu wanasema kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao mlihusika kupeleka barua ya uchumba kwa Zuchu, kwa maana kwenye familia ya Khadija Kopa. Hizi stori ziko vipi kwako ukizisikia?
Tarehe 14 bwana, kwa nyinyi waandishi naamini hata muumizi vichwa. Kwa hiyo endeleeni kuwashawishi watu waendelee kuja, lakini yapo ambayo yanasemekana yana ukweli na ya kuzusha yapo, lakini mimi kama Uncle Shamte, njoni tarehe 14 myashuhudie. Yako mengi ya kifamilia, sio mengine kuyazungumza kwenye mic hapa saizi, bado mapema.
Anko, ni kweli ulipeleka barua kwa kina Zuchu?
Njooni tarehe 14 ndo kuna majibu yote. Umeelewa? Barua ikiwa imepelekwa kwanza ni jambo la kheri. Ikiwa haijapelekwa Mwenyezi Mungu aisaidie ipelekwe kweli, na kama nikiwa mpelekaji ni mimi au mimi ndo niliyepeleka, tarehe 14 kuna majibu.
Juma Lokole analalamika mlimtenga kwenye kamati ya upelekaji barua kwa sababu hana kaba.
Juma ni mwanafamilia lakini ni mwajiriwa. Mambo ya kifamilia mengine ya ndani ni ya ndani kabisa.
Leo dress code tumeambiwa ni nyeupe hapa, lakini kuangalia mzee wangu umepiga rangi rangi fulani hivi. Vipi hujazingatia?
Unajua tumedokoa dokoa. Tumedokoa ndugu yangu, mambo ya dress code. Yeye mwenyewe sijaona kama kaeka nyeupe hapo.
Mpaka utoke hapa, nani alikupangilia mzee wangu? Unajua magentlemen lazima wapangiliwe na wake zao. Hivi alikushawishi vipi mpaka ukavaa leo?
Dangote bwana, Mama Dangote. Yaani wewe ukiona mingao mingao hii ujue Mama Dangote ndiye mzee wa setting. Umeelewa eh? Lakini kuhusu mavazi haya nimevalishwa na dada mmoja anaitwa Shade, sio kuvalishwa tu bure kwa maana yeye ndo kaniuzia nguo. Anaitwa Shade. Yupo Instagram huwa naye namposti.
Hapa katikati yanko kulikuwa kuna stories ziliibuka kuhusiana na Mama Dangote alinunua nyumba moja ya maeneo ufukweni huko afu akaivunja. Hii ni kweli kiasi gani kwenye hilo?
Kama uliona kupitia page yetu ya Wasafi Media, either iwe Wasafi TV au Wasafi FM, tafsiri yake ni kitu cha kweli. Ya, kwa hiyo msubirie nini kitaenda kuota hapo.
Nataka kujenga hoteli pale, hoteli ya kifahari.
Kwa hiyo subiria nini kitaenda kuota hapo. Ndio maana nimewambia tarehe 14 kunafichuliwa vitu vingi ambavyo vimejificha. Ambavyo hapa katikati wewe umevisikia hii Januari kuingia Februari, vingi vinaenda kutafsiriwa pale Mlimani City.
Diamond Platnumz anasemekana au ilijulikana anatembea na Aaliyah, na sasa Aaliyah ni mjamzito. Kama anko, kama baba, una ushahidi na hicho kitu ni kweli Aaliyah ni uhusiano?
Wanatembea wanaelekea wapi? Hawaniendeshi. Nawauliza wanatembea wanaelekea wapi? Jamani, haya asanteni.
Bwana Anko Shamte, tumepata bahati sasa, kuna Anko Shamte yupo na Due. Anko Shamte, Due huyu hapa, mpe maneno matatu ambayo ya usia kama mtoto au kama anko.
Kazi mchapa kazi anaipeleka Wasafi juu kila kukicha, na kazi yake inaonekana, sio kazi ya kujificha. Sinaonaga akishapiga miremba yake ile kutoka kwa Esma Platnumz. Ni mpiga kazi. Mimi angekuwa sio mpiga kazi usingeniona nashikana naye saizi hapa.
Kipi ambacho ukipendi kabisa kwa Dua akifanya na kuwa anazingua, alafu unatamani kumwambia leo ndo nafasi kubwa umeipata bwana, unaweza ukamchana mwanao siku kazaliwa, mtoto lazima akanywe kizaliwa mzee.
Ongea ndani pale, kuna nafasi yangu ya kuongea ndani.
Leo ndo nafasi moja ya kuongea kwenye interview waandishi habari, maana inakuwa kubwa sana.
Kuna vitu vingi vya kumwambia ndani hapo ambao wageni waalikwa wanatakiwa wavisikie pia.
Dua, maneno gani unaweza kumfikishia mzee wetu hapa?
Huyu mzee wetu anatulea, anatuongoza, anatusimamia kwenye makuzi, anatufundisha vitu vingi sana, kuishi na watu vizuri. Mzee wetu mnafahamu, ana hekima, ana busara.
Uncle Shamte anasifika sana kuitwa baba mlezi kwa vijana wote wa Wasafi, wote wanampenda sana. Kwa nini unampenda sana Uncle Shamte na unamuita baba mlezi?
Sasa swali hilo natakiwa uwaulize wao. Umeelewa eh? Yaani wewe unamwisi ananipenda mimi, unatakiwa wewe umuulize bwana, imekuwaje mbona mzee uko ujamaa uko naye karibu? Umeelewa? Lakini upande wa kwangu mimi nitasema ni upendo na kunyooka tu kwa watu. Kama umenyooka utakuwa best yangu, utakuwa mtu wangu, lazima uwe mwanangu, lazima uwe mwanangu wangu.
Yule kapitia misara mingi sana katikati, pia aliweza hata kusimamishwa kazini. Alivyotoka na pia alihusishwa na kwenda labda jela hivi au polisi kwa tuhuma tofauti tofauti. Ushakaa naye chini na kumshauri kuhusu maisha ambayo ya vijana yanavyoenda, ibidi aishi vipi?
Kwanza hapo kuna vitu mmevizungumza kwangu mimi ni vigeni vingine, lakini vile vile kwenye kazi ups and down ni vitu vya kawaida na sio kazi, na ndio maisha in general. Kwa hivyo umeelewa eh? Wewe uje kupata shida yote ya kipolisi labda, vitu vya kawaida yani. Ukimwona mtu limemkuta basi unatakiwa muombe heri liishe na wewe lisikukute vile vile, lakini yupo kazini anafanya kazi, ni kijana mwaminifu. Naweza nikasema ameingia kwenye familia ya kwetu na tumempokea mikono miwili.
Anko unasifika kama baba, kama mlezi pia wa vijana pale Wasafi. Kuna kipindi hapa Mwijaku alikuwa anamzungumzia sana Diamond na ukasema kwamba utamwajibisha katika namna ya kipekee akizungumzia issue za nyumba na nini. Unataka kumwambia nini katika kipindi hiki ambacho sasa hivi anaonekana kama amerudi tena kuzungumzia hayo maswala ukiwa kama mzazi?
Alienda wapi?
Yaani kurudi kuzungumzia kwenye uzungumziaji wa hilo maswala.
Endelee kuzungumzia ndugu yangu.
Kama mzazi, nataka ushauri wako kama mzazi.
Huwezi kumshauri mtu ambaye anazungumza na bado anaendelea kuzungumza. Unaelewa? Si kazi yetu kusikiliza tu. Sisi kwetu tusema zuri, tusema baya, kwetu sisi ni biashara. Umeelewa? Unatuongezea namba tu. Kwa hiyo watu kama hao sisi tunawataka. Wakiwa kama 2000 hivi, Nasibu ndo ana compete na kina Jay-Z, umeelewa?
Mwijaku na wengine kama hao wangekuwa wanasikiliza wazee kama hawa wasingekuwa wanaharibikiwa. Ndio mzee wangu. Kwa hiyo
Hajaharibikiwa yule bado. Maisha tu.
Nani?
Nasema hajaharibikiwa yule, ni maisha tu.
Maisha.
Hakuna aliyeharibikiwa, mbona agongwe na gari?
So umeona hekima za huyu mzee. Sio kama mmemuelewa. Iko hivyo.
Dua, unatajwa kuwa kama ni mwandishi wa habari ambaye unatazamwa sana kwenye upande wa burudani. Nataka nifahamu kipi ambacho kinakufanya mpaka ionekana kwamba unafanya poa sana, ama kuna nini ambacho kipo nyuma pazia kuhusiana na wewe ambacho watu wakifahamu?
Ni kujipanga, kutumia muda mwingi kwenye kuandaa kazi yako, kumjua mtu vizuri.
Nashukuru sana mzee Cavado.
Asante sana, nashukuru nawe pia.
Diamond ndio namba moja.
Sasa msanii namba moja unaimba nyimbo za mapenzi kila siku.
Sasa akaimbe nyimbo ya kukuliza ya vifo.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.